Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, na wakaribisheni kwenye somo letu la leo. Naomba Mungu atubariki, naomba Mungu azidi kutupa nguvu, Mungu aendelee kutulinda, tuendelee kupata amani na nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tafakari yetu inatoka kwenye kitabu cha Waamuzi sura ni ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Watu wa kabila la Efraimu walikusanyika, wakavuka mto Yordani, wakafika huko Zafoni. Kisha wakamwambia Yefta, kwa nini hukutuita tuende pamoja nawe kupigana na Waamoni? Sasa tutaichoma nyumba yako mawe, tutaichoma nyumba yako nawe mwenyewe ndani yake. Yefta akawaambia, mimi pamoja na watu wangu tulikuwa na uadui mkubwa na Waamoni. Niliwaombeni mnisaidie, lakini hamkuja kuniokoa. Nilipoona kwamba hamkuja kuniokoa, nilikwenda roho mkononi kupigana na Waamoni, naye Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwangu. Kwa nini sasa mnakuja kupigana na mimi? Basi Yefta akakusanya watu wote wa Gileadi, akapigana na watu wa Efraimu. Watu wa Gileadi wakawashinda watu wa Efraimu. Hawa wa Efraimu ndio hao waliokuwa wanasema, nyinyi watu wa Gileadi ni wakimbizi wa kabila la Efraimu, mliotoka katika kabila la Efraimu mkaenda kwa kabila la Manase. Kisha watu wakavishika vivuko vya mto Yordani ili kuiziba njia ya watu wa Efraimu. Kila mara alipotokea mkimbizi akaomba kupita huko, watu wa Gileadi walimuuliza, je, wewe ni Mwefraimu? Na kama alijibu la, walimwambia, haya, tamka neno Shibolethi. Lakini yeye hutamka Sibolethi, kwa sababu hakuweza kulitamka sawasawa. Hapo walimkamata wakamuua huko kwenye vivuko vya mto Yordani. Watu 42,000 wa Efraimu walipoteza maisha yao wakati huo. Yefta alikuwa mwamuzi katika Israeli kwa miaka 6. Kisha akafariki, akazikwa huko Gileadi katika mji wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini hukutuita tuende pamoja nawe kupigana na Waamoni? Kwa nini hukutuita tuende pamoja nawe kupigana na Waamoni? Tumsifu Yesu Kristo. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, ningependa Tuangalie kidogo background ya hili somo. Ukisoma Waamuzi 11 unakutana na Yefta. Soma tu kuanzia mstari wa kwanza, ambaye alikuwa mwana wa mama mmoja malaya na baba yake aliitwa Gileadi. Huyu Yefta, utakaposoma hiyo story yote, kama mtoto aliyekuwa amerudishwa nyumbani, alifukuzwa kwa sababu mama yake hakuwa hapo. Alifukuzwa na ndugu zake na hiyo familia wakamfukuza. Yefta alipofukuzwa, mstari wa 3, hebu tusome kuanzia mstari wa 2, Waamuzi 11 kuanzia mstari wa 2. Gileadi alikuwa pia na wana wengine wa mke wake wa halali. Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa, walimfukuza Yefta kutoka nyumbani. Wakamwambia, wewe huna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Basi Yefta akawakimbia ndugu zake, akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu ovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Tumsifu Yesu Kristo. Yefta yuko kwa baba yake, lakini ndugu zake wanamfukuza kwa sababu mama yake hayuko. Naye Yefta alipotoka alienda nchi ya Tobu. Huko alikuwa na watu ovyo, watu fake, lakini walijiunga naye na walikuwa wanamfuata kila wakati kwenye safari zake za mashambulio, kwa sababu Yefta alikuwa na kipaji au na talanta ya kupigana. Alikuwa mpiganaji hodari. Alikuwa mpiganaji hodari. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Yefta anafukuzwa, wakati Yefta sio kitu, sio chochote, hakuna mtu anamtafuta, hakuna mtu anamuongelelea, hakuna mtu hata anamtetea wakati huu. Hakuna mtu ambaye anamtetea hata mmoja. Amefukuzwa, ameenda. Alipoenda, hawa watu walishambuliwa. Walishambuliwa, hao Waisraeli walishambuliwa na Waamoni. Na Waamoni waliwapiga vibaya sana. Wakawashinda. Wakarudia tena wakawashinda. Mara wakashindwa. Kwa hivyo Waamoni hawakuweza kupambana. Kwa hivyo Waisraeli hawakuweza kupambana na Waamoni. Waamoni waliwashinda kabisa. Walipowashinda kabisa, wazee wakaenda kuongea na Yefta kwamba mbona tunapigwa ila hali kuna mtu ambaye yuko na kipaji cha kupigana ambaye anaweza tusaidia, anaweza tupigania tuweze kushinda maadui zetu. Kwa hivyo wazee walipoenda kwake, kusoma kuanzia mstari wa 5. Wakati vita vilivyopamba moto, wazee wa Gileadi wakaenda kumleta Yefta kutoka nchi ya Tobu. Wakamwambia, njoo utuongoze katika vita vyetu na Waamoni. Lakini Yefta akawaambia hao wazee wa Gileadi, Je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Kwa nini mnanijia sasa mkiwa katika taabu? Walifukuza Yefta. Wameshambuliwa na Waamoni, wameshindwa kuwamaliza. Hasa wakati huu ndio wanaona Yefta anafaa aje kututetea, aje kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengine Mungu alikuweka kati yao na sababu, lakini wanakugeuka, wanakufukuza, lakini wakati wako kwa shida ndio wanatafuta, wanakumbuka, yaani wanakuhitaji tu wafanyie hiyo kitu peke yake ndio wanakuhitaji. Watu kutumia watu wengine, watu kutumia watu wengine. Kuna watu kwa sababu mlimfukuza Yefta, Waamoni wanawashambulia, lazima watawamaliza. Waamoni wa magonjwa, Waamoni wa mapepo, Waamoni wa nguvu za giza, Waamoni wa njaa, Waamoni wa kutokuwa na maendeleo, Waamoni wa kuchanganyikiwa, aina nyingi wa Waamoni lazima watawashambulia. Lazima watawashambulia. Na lazima wanapowashambulia hamtawaweza kamwe. Hamtawaweza kamwe. Lakini Yefta aliwajibu hivi, mstari wa 9. Yefta akawaambia hao wazee wa Gileadi, kama mkinirudisha nyumbani kupigana na Waamoni, halafu Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwangu, mimi nitakuwa kiongozi wenu. Amewapa condition kwamba akishinda vita atakuja, akishinda vita wamfanye awe mfalme, wamfanye awe kiongozi, wamfanye awe kiongozi. Na kweli Yefta alishinda. Ukisoma mstari wa 32, hiyo sura tu ya 11. Basi Yefta akavuka mto akapigana na Waamoni, naye Mwenyezi Mungu akawatia Waamoni mikononi mwake. Alishinda. Ikawa lazima afanywe nini? Mfalme. Akafanywa mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunafika kwenye somo. Watu wa kabila la Efraimu walikusanyika wakavuka mto Yordani wakafika huko Zafoni. Kisha wakamwambia Yefta, kwa nini hukutuita tuende pamoja nawe kupigana na Waamoni? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mara nyingi wakati tunakuwa kwenye shida, wakati ulikuwa unalala njaa kwako, wakati ulikuwa huna nyumba, wakati magonjwa ilikuwa yamejaa kwa nyumba, hauoni Waefraimu, hauoni watu. Huoni watu kutoka kwa familia yako, huoni watu kutoka ukoo wako, huoni watu kutoka wapi. Hawakuji na hawakuji hata kidogo. Unabaki peke yako. Unabaki peke yako. Hawaonekani. Lakini unapoanza kuinuka, unapoanza kupata kazi, kuna watu hawakuwa wanakuja kutembea kwako. Kuna watu hawakuwa wanataka hata uwapigie simu, hata hawakuwa na namba yako ya simu, lakini ulipopata tu kazi, Waliposikia umepata kazi, wanataka kujihusisha na wewe, wanataka mkuwe close. Ulipokuwa kwenye msiba, walisimama kando. Ulipokuwa unadhulumiwa na familia yako, walisimama kando. Lakini ulipopata kazi, ulipopata kapesa fulani, ulipopata kitu fulani ya kukuweka, ya kukupa hadhi fulani, wanaanza kusema mbona hukutuambia? Na walikuwa na kuona ukiteswa. Waliona vizuri Yefta akifukuzwa. Waliona vizuri Yefta akiambiwa hautarithi chochote hapa. Hasa wakati huu, wakati Yefta alifukuzwa, hata huo muda wote wakati alikuwa anakaa huko kabla hizi vita zijaanza, wangekuwa wameenda huko wamwambie ulifukuzwa, wacha tukurudishe nyumbani tuongee. Lakini saa hizi wakati Yefta amepigana, Mungu amemtetea, amefanikiwa sasa na amekuwa kiongozi, ako kwenye nafasi mzuri, ndio wanataka kujihusisha nao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine hata familia zetu, ukoo zetu huwa zinatutenga, zinawatenga kabisa, kwa sababu kwa nyumba yako hamna kitu, kwa nyumba yako hauna watu wa kipato, hauna watu wako kwa kazi, watoto wako ni wadogo, hawana kazi nini na nini. Unapata mashemeji, mawifi zako, watu wa ukoo, baba mkubwa, baba mdogo, nini na nini, wamekutenga kabisa, wamekutenga kabisa. Lakini wacha watoto wako wasome na Mungu awabariki wapate kazi. Wanaanza kurudi, wanasema oh, hata hiyo maneno ya karo huko wanatuambia, ungekuwa umetuambia tungekuwa tumekushirikisha, tungekuwa tumekulipia. Kwa sababu chenye wanataka ni kile ambacho kiko katika mikononi mwako saizi. Wanatafuta njia ya kukikula. Hao mimi nawaita marafiki wa kula mali. Wanataka wakale ila mali ambayo iko katika mikononi mwako. Hilo ndio wanatafuta. Wanataka mule pamoja mali yako, kila ambacho umepata, urithi, kila kazi, kila kitu. Lakini wakati ulikuwa kwa shida hawakuwa. Na saizi wanakudanganya, kwa nini hukutuita tuende pamoja nayo kupigana na Waamoni? Yaani ili wote tupate kitu kutoka kwenye huu uongozi. Ile hali walikuacha, ulikuwa unapigana peke yako. Ulikuwa unapigana peke yako. Ulikuwa unapambana peke yako. Ulikuwa unapigana peke yako. Ulikuwa unapambana peke yako. Walikuacha. Saizi wanataka wapate kitu hapo. Na watu kama hao wanafanya nini? Wanafanya sentence, wanafanya jinsi mstari unaofuata unavyosema. Sasa tutaichoma nyumba yako nawe mwenyewe ndani yake. Wanaanza kukupiga vita. Wanaanza kupiga vita. Nikitaka kujua nasema ukweli. Siku zile ulikuwa na kazi, kuna marafiki fulani walikuwa marafiki zako. Ulipopoteza kazi, wote wakapotea. Na Mungu sasa, Mungu amekurudishia kazi, Mungu amekupa kazi ingine, wanataka kurudi. Hata wataanza kudanganya, tulikuwa tunakuombea huko.
Takuambia tulikuwa tunakuombea huko kila wakati, hatukuwa tunalala kwa ajili yako. Tulikuwa tunafunga kwa ajili yako ili tu washirikishe. Wanaanza hivi, ndio utaanza kuongea. Wakati familia yako ilikuwa inapitia changamoto, mlikuwa mnasumbuliwa maneno ya sijui ya shamba, maneno ya nini, watoto hawasomi, hauna karo, magonjwa kwa nyumba, hawako. Saizi wanakudanganya, ungetushirikisha tungekusaidia kukupigania. Ungetushirikisha tungekupigania. Wapi? Ungetushirikisha tungekusaidia wakati ule. Na wanajua vizuri wakati ulipita, Mungu alikusaidia ukapita vizuri. Wanataka kudanganya. Au wanajua wanasema tu uongo. Ungetuambia, ungetushirikisha, tungekusaidia. Wapi? Uongo mtupu. Uongo mtupu. Saa hizo wanaamua kukupiga vita. Wamesema sasa tutaichoma nyumba yako nawe mwenyewe ndani yake. Wanataka kuharibia maisha. Wanataka kuharibia nyumba yako, wanataka kuharibia watoto wako, wanataka kuharibia kazi yako, wanataka kuharibia huduma yako. Wanataka kuharibia kabisa. Wanataka kuharibia kabisa. Watakupiga vita, watakuchafulia jina, wataharibu project zako, wataharibu huduma yako, kwa sababu wameamua kuchoma. Yaani inawauma kwamba Mungu alikuinua bila wao. Walikuwa wanafikiria Mungu hata kuinua. Walikuwa wanafikiria wamekumaliza. Walikuwa wanafikiria umemalizwa kabisa. Walikuwa wanafikiria umemalizwa kabisa. Walikuwa wanafikiria umemalizwa kabisa. Kumbe hawajui mpango wa Mungu juu yako. Kuna watu wanakudharau, kuna watu walikudharau, huna kazi, huna mahali pa kuishi, huna nini, lakini ulipojijenga, Mungu alipokuinua na kubariki, ulipojijenga, wanasumbukana sana kwamba unajua inawauma kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekuinua. Pili, walitaka watengeneze jina kwamba sisi ndio tulikuinua, na iko wazi kwamba walikuacha, walikutenga, familia yako ilikutenga, mashemeji walikutenga, mawifi walikutenga, lakini Mungu akafanya mambo yake, ukajipata umepanda juu na uko kwenye nafasi nzuri, uko mahali pazuri saizi, sasa hivi. Kwa vile uko mahali pazuri sasa hivi, wanashindwa jinsi ya kuja. Hasa wameamua tu kukupiga vita. Watasema oh, ati hiyo mali umepata kwa njia ya majini, Hata hiyo mali umepata, sijui umenunua, sijui umeingia Illuminati. Wataanza kudanganyia hata mambo, watakuchoma, watakuharibia jina. Na Yefta anawaambia vizuri kwamba mimi pamoja na watu wangu tulikuwa na uadui mkubwa na Waamoni. Niliwaombeni mnisaidie, lakini hamukuja kuniokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi tunawaambia watusaidie. Kuna watu wengi uliwaambia wakusaidie, lakini hawakuja. Lakini wakati wanasikia umepanda juu, wakati wanasikia uko katika nafasi nzuri, ndio wanaanza kusema oh, hukutuita, ungetuita, ungetuita. Oh, ungeniambia ningekupeleka mahali pazuri kuliko hapa mahali penye uko. Ila hali alikuwa na kuona ukiwa kwenye hiyo shida. Na Yefta anakuambia hata niliwaambia niko na maadui wengi wa Amoni, na kusanya watu tuende kupigana, hamkunisaidia. Saa hizi ndio mnaanza kuongea. Na Yefta anawaambia vizuri, nilipoona kwamba hamukuja kuniokoa, nilikwenda roho mkononi kupigana na Waamoni. Nilipoona watu hawanisaidii, nilienda kupambana mwenyewe na Mungu roho mkononi. Yaani ukisikia roho mkononi nasema liwe liwalo, ninaenda. Naye Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwangu. Kwa nini sasa mnakuja kupigana na mimi? Mbona mnanipiga vita? Mnataka kunipiga vita ya nini? Muliniacha, lakini Mungu mwenyewe akasimama. Mungu mwenyewe akaamua kunipigania. Kuna watu wengi wametuacha. Kuna watu wengi wako kwa nafasi nzuri za kutusaidia, za kubadilisha maisha yetu, za kutuweka katika nafasi nzuri, lakini hawakufanya chochote. Walituangalia. Hata wengine tumewaongelesha watusaidie, lakini hawajatusaidia hata kidogo. Lakini tunapoenda kupambana wenyewe, tunapokujijaribishia maisha wenyewe, alafu Mungu anafungua njia, alafu Mungu anatutetea, anapitia ndani, anatutetea, anatuweka vizuri. Wanaanza kusikia vibaya kwamba hatujawashirikisha, sio kuwashirikisha, hatujawaita. Wanaanza kusikia vibaya kwamba Mungu ametuinua na ametuweka kwa nafasi mzuri bila wao. Sasa ile ya bila wao kuhusika inawauma, inawauma sana. Inawauma, inawauma sana. Wanaumia kwamba walidhani bila wao kutusaidia Mungu hatatutetea. Walidhani bila wao kusaini barua zetu Mungu hatatutetea. Walidhani bila wao kutupa pesa zao Mungu hatatutetea. Walidhani bila wao kuongea na mkubwa Mungu hatatutetea. Walidhani bila wao kutupa chakula Mungu hatatulisha. Walidhani bila wao kuja kwenye sherehe zetu hatutakuwa na wageni. Sherehe zitaharibika, zitakuwa vibaya. Walidhani bila wao kutusaidia chakula au pesa au nini, tutakufa njaa. Kumbe Mungu anafanya kazi tofauti. Mungu anafanya kazi tofauti. Jamani, Mungu anafanya kazi vitofauti. Mungu hafanyi kazi kama mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Jamani, ni watu wengi ambao walikuona kwenye shida wakakuacha, lakini ulipoinuliwa inawasumbua. Wanataka hata kuja katika mikononi mwako, lakini hawajui watakuja namna gani. Waliotarajia yawe sio. Walitarajia ufe haukufi. Walitarajia maisha yako yaishe hauishi. Walitarajia ukwame tu usiendelee mahali popote, lakini sio hivyo. Matarajio yao, mipango zao, mbinu zao Mambo yao sio hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sio hivyo. Sio hivyo. Sasa Waefraimu wanatangaza vita dhidi yetu kwa sababu tumebarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wanaweza kataa tu kusalimia kwa sababu umebarikiwa? Kuna watu wanaamua tu hawakusalimii. Kwa sababu gani? Kwa sababu umebarikiwa, kwa sababu umepata kazi, kwa sababu umenunua nyumba, kwa sababu umenunua gari, kwa sababu watoto wako wanasoma, kwa sababu kwa nyumba yako mko na amani. Wanaamua tu hawakusalimii kwa sababu umepona. Ulikuwa mgonjwa, kwa sababu umepona. Watu wengine wanakataa kusalimia. Si wakae na salamu zao. Wakati ulikuwa na shida hawakuja. Wakati Mungu amekuinua ndio wanataka waseme jinsi uliwaacha nje. Uliwaacha wapi? Wenyewe ndio walijiacha nyuma, wenyewe ndio walibaki nyuma. Wangetaka kuhusika katika maisha yako, ungewahusisha. Na tukifuata story ya Yefta vizuri ni kwamba aliwaambia, njooni mnisaidie, Waamoni wananitesa. Njooni mnisaidie, magonjwa yananisumbua katika nyumba. Njooni mnisaidie. Like, wakati sasa mapepo inanitesa katika nyumba, wakati umetafuta usaidizi umesaidiwa, wakati umepambana Mungu amekusaidia, ndio wanasema wanakuja kusumbua tena, wanataka vita. Sasa Mungu hatakubali. Sasa roho yote ya Kiefraimu, watu ambao wanakuja kutupiga vita, wanataka kupigana na sisi, naomba Mungu akatupe nguvu tukawamalize wote. Wanataka kupigana na sisi kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametubariki, kwa sababu Mungu ametuinua katika maisha, kwa sababu yale ambayo walitarajia ifanyike kwetu haijafanyika. Kwa hivyo wanaamua kuja kupigana na sisi. Tunawatangazia habari kwamba hamtatuweza hata kidogo. Hamtatuweza hata kidogo. Mungu aliyetupigania akatupitisha kwenye hiyo changamoto, akatupitisha kwenye hilo jambo, akatupitisha kwenye hiyo shida, mwenyewe atatutetea. Mwenyewe atatupigania. Mwenyewe atatupigania katika maisha. Mungu atatupigania, tusiogope. Kazi yetu tutawaambia, mtatusaidia? Hapana. Msipotusaidia, Mungu atafanya nini? Atatusaidia na tutainuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tutainuka. Tutafanya nini? Tutainuka. Kwa hivyo tusikate tamaa, tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mwenyezi Mungu, Tuongoza. Tusipomtumainia Mwenyezi Mungu, mambo yetu haitaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Nafurahi kwamba naomba kuna ndio hali kama zetu Mungu anatutetea tu. Naomba soma Esther sura ya 4 mstari tu wa 14. Mordekai aliambia Esther hivi, ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye, pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maneno narudia kusema saa hizi. Watakataa kutusaidia, lakini Mungu ataleta msaada kutoka mahali pengine, nao wataangamia, watashangaa. Naomba Mungu akatutetee. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda tu kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naitisha neema zake Mwenyezi Mungu juu yenu. Mungu, tumekuwa na changamoto nyingi, tumekuwa na shida nyingi, tumekuwa na mambo mengi ambayo imetusumbua katika maisha yetu. Tumepigwa vita vingi, tukaomba msaada kutoka kwa watu watusaidie, tukaongelesha watu wengi watusaidie na wakatuacha. Lakini Mungu mwenyewe ulileta msaada wako, mwenyewe uliingilia kati na ukatujalia ushindi, ukatupigania kwa changamoto zote ambazo tulikuwa tunapitia. Na saa hizi umetuweka katika nafasi nzuri katika jamii, nafasi nzuri mahali pa kazi, nafasi nzuri katika community. Na ndio sasa Waefraimu na watu wanaanza kuongea kwamba hatukuwahusisha na wameanza kutupiga vita. Hivyo vita tunavikabidhi katika mikononi mwako mwenyewe, ukatupiganie mwenyewe, ukatutetee mwenyewe, ukatupiganie na kututetea. Muovu shetani wa kututesa, muovu shetani wa kutaka kutuangamiza, muovu shetani wa kutaka kutuharibia maisha, tunamkataa katika jina takatifu la Kristo. Neema zake Mwenyezi Mungu, mazuri yake Mwenyezi Mungu, naomba ikaenee katika maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna cha kuteswa na hakuna cha kufanyiwa kitu chochote kibaya. Yesu, naomba ukatawale katika maisha ya kila mmoja wetu ya wana Padre Pio. Wanaotufuatilia, wanaotusikilia vibaya, kwa sababu Mungu umetuinua na umetupigania na umetuweka katika nafasi nzuri, umeweka baraka katika mikono zetu, mwenye ukapambane nao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tutetee, Waefraimu wasituonee wivu. Mama Bikira Maria, tuombee. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbarikiwe sana wana Padre Pio. Ni Father Aga, asanteni sana, nawapenda, tuendelee kuombeana. Mbarikiwe.